Mimi niwakumbushe wajumbe, tuna uchaguzi mara moja tu kila miaka 4. Tukikosea sasa, tuna miaka 4 ya kuumia. Tukichagua mtu ambaye kesho tutampigia simu na asipokee na wala asije kurudi kukupigia. Tukichagua mtu ambaye utakuwa ukimtafuta wiki nzima humpati, sasa hivi ndo anakuwa mnyenyekevu, anataka kura. Sisi tunajuana. Kuna watu viongozi ukiwapigia simu hawapokei, na sio tu kutokupokea, hata kuja kurudi hawarudi. Watakuja kurudi wiki nyingine au wakijisikia wao, wakiwa na shida wao, sio? Tunafahamiana. Kwa hiyo mimi naamini uchaguzi huu tutauendea kwa utulivu na kwa umakini kuhakikisha kwamba hatufanyi makosa yatakayorudia, yatakayotufanya tujute katika kipindi kirefu cha miaka 4 ijayo. Baada ya uchaguzi huu, yeyote atakayechaguliwa, mimi kama mimi binafsi niko tayari kufanya kazi na yeyote, na of course tumekuwa tukifanya kazi na yeyote, sio? Kwa hiyo yeyote atakayechaguliwa tutampa ushirikiano, lakini maoni yangu ndo hayo niliyoyatoa. Kama nilivyosema, huu uchaguzi unapita, maisha yataendelea. Pamoja na kwamba mimi ninamuunga mkono kwenye nafasi ya katibu mkuu Frederick Ezekiel Sintau, lakini bado uchaguzi ni uchaguzi. Mimi bado tutafanya kazi na yeyote ambaye atakuwa amechaguliwa. Lakini pia nitaendelea kutoa maoni kwa nafasi pia nyingine za uongozi kwa lengo la kuhakikisha kwamba mimi ni mtu ambaye napenda michezo. Hakuna maslahi ninayotafuta katika jambo hili isipokuwa nataka tu kuona kuna vitu kwenye michezo vinakwenda vizuri. Hiyo ndiyo furaha yangu. Kwa hiyo sina yani hakuna kitu kingine. Kwa hiyo ndio maana mambo yakienda kama tunavyoomba basi tunamshukuru Mungu. Lakini hata ikiwa tofauti bado haitakuwa kwamba ndo maisha yameishia hapo. Tutaendelea kushirikiana kama familia. Na sisi Shimuta kule sisi tunajiita familia moja. Kwa hiyo uchaguzi sio ugomvi. Hatugombani, hatutukanani, hatukashifiani. Na hapa naomba nitoe mifano michache. Huyu bwana Frederick Ezekiel Sintau, mimi mwaka 2023 tulichaguliwa pamoja naye kuongoza ligi iliyokuwa inaitwa Government Soccer League. Yeye kama katibu mkuu, lakini mimi kama mwenyekiti. Wakati tunachaguliwa, yako mambo ambayo mimi nilitoa mwelekeo kama mwenyekiti ambaye nilitaka yasimamiwe, yatekelezwe ndani ya muda mfupi. Jambo la kwanza, nilimpa maelekezo ya kuhakikisha kwamba ligi ya DSSL inasajiliwa rasmi na Baraza la Michezo la Taifa. Ndani ya kipindi kifupi mwaka huo 2023 akahakikisha tumetengeneza vizuri katiba na DSSL imesajiliwa Baraza la Michezo la Taifa. Nikamwelekeza, nikamwambia tunataka sasa taasisi zio zinaweza kulipa fedha moja kwa moja kutoka kwenye akaunti ya DSSL. Nenda hakikisha kunakuwa na akaunti ya DSSL rasmi ambayo taasisi za serikali zinaweza kufanya nayo kazi. Ndani ya muda mfupi akahakikisha DSSL ina akaunti ya benki. Lakini pia nikamwambia sisi kama taasisi tunapaswa ku comply na masuala ya kodi. Lazima tuhakikishe na TIN number, lazima tuhakikishe tuna EFD machines. Ndani ya muda mfupi akasimamia na kuhakikisha kwamba tuko compliant katika masuala ya kodi. Lakini pia nilimpa maelekezo nikamwambia tunatumia fedha nyingi kila mwaka kuprinti leseni. Kila mwaka tunawatoza watu fedha kuprinti leseni. Kila mwaka tunabeba mzigo mkubwa wa kufanya vetting ya watu wale wale. Nilimpa maelekezo kwamba tunapaswa kuanza kutumia mifumo ya kielektroniki katika usajili na uhakiki wa wachezaji. Hivi ninavyozungumza tayari tuna biometric systems ambazo ndizo ukienda kwenye viwanja vya michezo kwenye ligi ya DSSL wachezaji wanaingia kwa fingerprint zao. Hatuna tena gharama ya kuprinti leseni nyingine.
Na hatuna sababu ya kuveti tena watu wengine. Ukija mtu mgeni ndio utafanyiwa vetting na utaingizwa kwenye mfumo. Lakini as long as wewe ulishakuwa vetted, ukawa cleared, unabaki kwenye mfumo, utaendelea kucheza mashindano kwa wakati wote ambako unaendelea kuwepo katika. Tumefanya pilot vizuri ya huu mfumo na tumeridhika kwamba huu mfumo kuna controls chache ambazo tunapaswa kuziongeza, lakini ni mfumo mzuri ambao utatusaidia. Sasa yote haya ameyafanikisha ndani ya huu muda mfupi tu kwa nafasi yake ya katibu. Kwa sababu yeye anao muda wa kutumikia mambo ya michezo. Ndiyo maana maelekezo yote ambayo nimempatia kama mwenyekiti amesimamia na yametekelezwa kwa viwango vinavyoridhisha. Mimi kama mwenyekiti wa DSSL na nimefanya naye kazi kama katibu wangu, kwa kweli huyu ni jembe. Nimeridhika kwamba ni mtu ambaye akipewa kazi anaifanya kwa moyo, anaifanya kwa kujituma. Na hivi karibuni nimempa maelekezo ya kuhakikisha kwamba mwaka huu tunapoelekea kwenye hatua ya nusu fainali na fainali, michezo ya ligi ya DSSL irushwe live nchi nzima, watu waone watumishi wanafanya kazi, wanacheza. Na naridhika kwamba kwa taarifa ambazo amenipatia ni kwamba mazungumzo na vyombo mbalimbali yanaendelea vizuri, naamini pia na hili atalifanikisha. Kwa hiyo ndugu wajumbe wenzangu wa halmashauri kuu, bado mimi narudi kwenu kwa unyenyekevu mkubwa. Tuweke urafiki pembeni kwa mahitaji ya nyakati za sasa. Mahitaji ya nyakati za sasa yanamhitaji zaidi Frederick Sintau kuliko yanavyomhitaji Masinda. Na haya nayasema leo, ninayasema, nitayasema kesho na nitayasema kesho kutwa mpaka nitakapoenda kaburini. Huu ni msimamo ambao mimi naamini ndio msimamo ambao una maslahi mapana zaidi kwa ajili ya shirikisho letu la SHIMMUTA. Nimechilika muda mrefu wewe
Sasa pengine labda tuambie matarajio yenu sasa kama SHIMMUTA baada ya uchaguzi huo kumalizika. Je, tutaona mpasuko? Kwa sababu asilimia kubwa baada ya uchaguzi huwa kunatokea mpasuko labda na kadhalika, lakini pia hasa kwenye tuangazie kwenye jicho la maendeleo zaidi, kwa sababu baada ya uchaguzi kinachohitajika ni kupiga hatua za kimaendeleo.
Kama ambavyo nimesema awali, kwanza huu ni uchaguzi wa kidemokrasia na wengi wanaogombea ni marafiki. Sitegemei kama urafiki wao utakoma baada ya uchaguzi huu. Huu ni mchakato wa kidemokrasia, unapita, maisha yanaendelea. Hata mimi kwa mfano, mimi toa mfano wangu, mimi nilienda kuchukua fomu ya kutia nia ya ubunge kule Singida, lakini sikuteuliwa, sijanuna, nimerudi naendelea na kazi zingine na maisha yanaendelea. Kwa hiyo hata baada ya uchaguzi huu pia maisha yataendelea. Wito wangu tu ni kwamba watu waonyeshe ukomavu, waonyeshe uvumilivu. Siasa na uongozi unataka uwe na ngozi ngumu, sio huyu akuniunga mkono yule a. Uchaguzi ukiisha tunabaki kuwa wamoja kwa ajili ya maendeleo ya shirikisho letu. Lakini umeniuliza kuhusu matarajio ya maendeleo. Hiyo itategemea tutawachagua kina nani. Na kimsingi hawa viongozi waliopo sasa, kwa kawaida mtu huwa anapewa muda wa ziada kama kuna jambo kubwa, kuna miradi mikubwa ya kimaendeleo, transformational projects ambazo amezianzisha. Sasa anaomba apate muda zaidi azikamilishe. Lakini sasa ni vyema pia na wao wakajitafakari. Kweli kuna jambo kubwa la kimaendeleo ambalo unadhani ukipewa muda zaidi utalikamilisha ambalo umeshindwa kulikamilisha? Kwa hiyo naamini kwamba kulingana na wale viongozi tutakaowachagua iko nafasi ya kupiga hatua za kimaendeleo kama tutachagua watu ambao wataleta mawazo mapya, wataleta fikra mpya, wataleta nguvu mpya ya kuyasukuma mambo. Lakini mimi siamini sana kama kutakuwa na tofauti kubwa Kwa pengine baadhi ya kwa mfano eneo hili una mtendaji mkuu, sio kama watendaji, kama wanabaki watu ni wale wale, huwezi kutegemea kama kutakuwa na miujiza. Huo ndio ukweli ambao lazima niuseme. Kwa hiyo naamini kwamba viongozi wa halmashauri kuu watayatafakari haya niliyoyasema kwa utulivu, kwa umakini, na mimi naomba kwa unyenyekevu tu, wala si amrishi wala naamini watapata nafasi ya kuyatafakari haya na hatimaye watafanya uamuzi ambao utakidhi mahitaji ya nyakati.